Kwa majina naitwa Salma Mashuhuri, ni afisa maendeleo ya jamii kutokea jiji la Dar es Salaam. Leo tumeambatana na wenzetu wa TRC kwa ajili ya zoezi la kutoa elimu kwa wananchi kuhusu zoezi la uwashaji na kuanza kwa kufanya kazi kwa treni ya umeme. Tumeanza kutoa elimu asubuhi, tulikuwa mtaa wa Faru, kata ya Mnyamani, na hii mchana tumemalizia Vingunguti, ambapo kwa hapa Vingunguti tumekutana na wananchi wa eneo hili, lakini pia kwa asilimia kubwa wakiwa ni vijana wa bodaboda na wafanyabiashara wa mbuzi ambao wanapatikana ili eneo maarufu Kiembe Mbuzi. Zoezi limekwenda vizuri, wananchi wamepatikana, elimu imewafikia. Kwa maswali ambayo walikuwa wanauliza, inaonekana tayari watu wanauelewa kuhusu reli, lakini pia walikuwa wanatamani kujua vitu vingi kuhusu taratibu, reli itapitaje, masuala ya umeme yakoje na vitu kama hivyo. Ingawa kwa Vingunguti tumepata changamoto kidogo kwa vijana wa bodaboda ambao kwao tatizo kubwa limekuwa uwepo wa kivuko.
Naomba nianze na swali la kwanza la kivuko. Katika eneo letu hili la Vingunguti tunajenga kivuko cha juu. Kwa kitaalamu tunakiita overpass. Kwa sasa hivi katika hatua ambayo tupo ni hatua ya uthamini na kuondoa watu ambao wako katika alignment ya iko kivuko. Kwa hiyo naomba niwatoe wasiwasi kwamba kwa muda mfupi ujao mkandarasi ataanza kazi ya kujenga kivuko cha juu cha mahali hapa. Mahali hapa baadaye pakikamilika kutakuwa na kivuko cha juu ambacho kitawezesha magari na watembea kwa miguu kupita juu kuvuka kwenda upande wa pili. Kwa hiyo hili tatizo la sasa hivi ni la muda tu, na tumeweka temporary level crossing pale ambayo inaruhusu watu kupita kwenda upande wa pili, lakini baadaye permanent solution tutaweka kivuko cha juu overpass eneo hili hapa, na sasa hivi mkandarasi tunafanya hatua za kumpa eneo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kivuko cha juu. Kwa hiyo baadaye hili tatizo litakuwa limeshatatuliwa lote.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wadau wote, napenda kutoa rai kwa wananchi wote wa jiji la Dar es Salaam na wale ambao ni watumiaji wa reli kwamba kwa kipindi hichi tufuate maelekezo ambayo tumepewa, hususan swala la kuwa mbali na reli, kwa sababu tumeshaambiwa hiyo reli inatumia umeme na umeme wake una nguvu zaidi ya umeme ambao tumeuzoea. Kwa hiyo kwa usalama wa maisha yetu na ndugu zetu, watoto wetu, basi tufuate hayo maelekezo ili maisha mengine yaendelee.